Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwangu na kwako pia, ni katika mwendelezo wa baadhi ya vipindi vyetu kupitia kituo hiki cha Maalim Shabani Online TV tuliopo Mbande kwa Magimba, kituo kijulikana kama Ummu Shifa Hebo, chini ya mkurugenzi mwenyewe Maalim Shabani akiwa anatoa dua na visomo mbalimbali kwa watu wenye matatizo kadha wa kadha. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu. Kipindi kilichopita ilikuwa ni sehemu ya pili, ni tukio la Maalim Shabani kumkamata mtoto uchawi, mtoto akiwa na umri wa miaka 13. Mengi uliyasikia, mengi uliyaona, lakini pia wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, comments zako zimekuwa nyingi. Si wewe tu, lakini kwa wote ambao mnafuatilia comments zenu tumeziona. Lakini pia ikumbukwe, si lengo langu nikatishe kipindi, nikatishe masimulizi, bali mnakuwa mnavutiwa sana na usimuliaji wa Maalim Shabani, jinsi anavyoelezea ile tukio linakupa hamu fulani hivi ya kutaka Maalim aendelee mpaka mwisho, lakini wakati muda mwingine anakuwa si rafiki sana, analazimika kukata pale ili tuendelee na sehemu nyingine. Leo niko naye tena Maalim Shabani katika mwendelezo. Leo itakuwa ni sehemu ya tatu katika mwendelezo wa kipindi chetu Mtoto Mchawi Akamatwa na umri wa miaka 13. Hii ni sehemu ya tatu. Maalim Shabani, tumekutana tena leo hapa kwa mara nyingine, mara baada ya sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, lakini comments zimekuwa nyingi mno.
Naam, naam, naam. Sawa sawa.
Tukio hili lina
Najua tukio yani kwamba ilivyo kwamba yani sio ekti, yani jambo ambalo limetokea kweli na watu wanataka kujua ilikuwaje, ilikuwa vipi na nini, lakini yote au la yote kuhadithia hii si kama kufurahisha genge watu wajue, lengo kuwafahamisha kwamba jamani, haya maneno ni maneno sio ya maskhara.
Taibu.
Yani kama mtu anayatumia kilillahi taala, basi Allah atakubainishia tu.
Tuliishia sehemu ya pili pale mtoto ukiwa uko naye mara baada ya kumaliza kutoa vile vitu chooni na mambo kadha ambayo yalipita katika simulizi yako sehemu ya pili. Lakini tunaona kwamba tulipoishia ndugu walikuwa wamekuja na mtoto ulikuwa uko naye ukaambia ndugu subirini kwanza. Mtazamaji, hapa ndipo tulipokuwa tumeishia sehemu ya pili. Sasa tunaingia sehemu ya tatu. Maalim, tukirudi nyuma kidogo tu pale kabla familia haijakuja ili tuwakumbushe hawa kidogo tu.
Ilikuwa kwamba ndugu yangu mtazamaji, kipindi namsomea yule mtoto baada ya sasa kunipa siri za wale watu wote wa kile kijiji na makusudio yao na malengo yao, yeye kumchomekesha kujifanya kama mwanafunzi alikuwa si mwanafunzi.
Tayeb. Sawa sawa.
Na baada ya kupita na kunihadithia yale majambo, mwisho sasa mimi nikataka kuendelea kumsomea ili kujua zaidi. Ndo ghafla wakaja wale ndugu zake.
Ndugu zake.
Walipokuja walitaka kuingia ndani kuja kujua, mimi nikawaambia subirini hapo nje.
Tulipoishia pale kwamba ukaambia subirini kwanza. Nje.
Ndo hapo tulikuwa tumeishia. Baada wale ndugu ilikuwaje, ndio tunataka tuendelee, alimradi tuende kukimaliza kipindi chetu.
Tuendelee sasa.
Kwamba wale ndugu walipokuja nikamwambia subirini nje. Ile madrasa ipo kwa nyuma, kwa mbele huko ndo niliwaambia wasubiri. Sasa walipofika baada ya kukaa pale, mimi sikuchukua muda mwingi sana, nikatoka sasa yule nikamwacha pale pale. Nikaenda kwanza nje kuangalia ndugu zake waje pale. Kipindi bado yupo kwenye hali yake ile ile ya taharuki yule nani, yule bibi binti.
Yule binti.
Sasa ili waje waone, washuhudilie kwamba je, hali hii mnaoiona hapa mnaiona sawa sawa. Lengo niko nataka niwaulize, mmeona hali ya ndugu yenu, mmeshanifahamu eh? Yapo mambo mengi kadha wa kadha nimemuuliza, lakini sikuwa na nia wale niwaambie alichonambia, ila nikamwambia hali ndio unavyoiona hivyo. Sasa kutoka nje kule kwenda kuangalia wale wakawa wameondoka,
Subhanallah.
hawakubaki. Yani ule muda ilikuwa kama ni dakika 10 tu hivi. Sasa ndo nataka niwaite nije waje pale ndani wakae wasubirie, maana nilihofia wale kuja pale inawezekana wakaja na mazingira. Unajua wakati unaposoma maneno ya Allah, malaika huwa wanakuwepo. Malaika huwa wanafuata vikazi anapodhukuriwa Allah muda wote. Sasa wale walikuja rafurafu, wangekuja pale unakosa malaika, mara nyingine wanakusaidia katika majambo. Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa lile eneo ina maana lingekosa kupata malaika, na malaika kwetu sisi tunawapenda kwa sababu ni viumbe wema, si viumbe wabaya. Ala kuli hali niliwazuia kwa jambo hilo, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, pale mimi nilipokuwa nimekwenda nje hakukuwa na mtu hata ingieni.
Ili waambie sasa ingieni ndani.
Nianze kuwafahamisha ilikuweje, imekuwa vipi, na huyu ndugu yenu yupo kadha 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 kadha, ana hili na hili na hili na hili, mkae mkifahamu, aidha muwe mnajua au hamjui, na kama mnajua mulishughulikie hili. Pale wale ndugu nilipotoka nje wakawa wameondoka.
Labda tu hapa mtazamaji anaweza kuuliza swali, ndugu alikuwa mmoja, wawili ama?
Walikuwa ndugu kama watatu pale.
Okay.
Walikuwa watatu, kwa sababu baada ya wale wanafunzi kutawanika kuingia mtaani, taarifa ile ikawa imezagaa mtaani pale.
Madrasa leo kuko hivi, madrasa leo kuko hivi.
Na kupo hivi, kupo hivi, leo madrasa kupo hivi, leo fulani kafanya hiki, leo iko hivi.
Taarifa ikafika kwa wahusika.
Sasa ikafika kwa wahusika wale ndio wakakimbizana wakaja pale. Walipokuja mimi ndo nashughulika, nikamwambia subirini. Baada ya ule dakika 10 pale wale mabwana sikuwaona tena. Kilichotokea mimi pale ikabidi nimshike mkono yule binti Ehe, nikampeleka mpaka kwao.
Mwanafunzi.
Ilikuwa ni muda sasa wa magharibi, jua linaenda kuzama. Kwenda pale kwao, kapisha hodi, mama mtu hakutoka ndani. Hakutoka ndani. Nikakutana na wale wale ndugu zake, sio ni dada zake. Kawasalimia, salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali zenu jamani? Salam. Na walishajua kinachoendelea kule. Nikasema namuomba Namuomba mzazi wa huyu.
Mzazi wa huyu.
Wakanidanganya anaswali. Hali ya kuwa kumbe yule mtu haswali. Na ule muda ni wa magharibi. Basi baada ya pale, hapana, hawakunidanganya, sasa yuko msalani. Walisema yuko msalani. Sasa mimi nilipofika pale wale nikawaambia basi akitoka mwambie namuomba japo dakika 10. Madrasa na hapo kwao nilipokwenda ni kama kuhesabu nyumba, tuseme kama nyumba 5 tu. Sio mbali. Ehe, baada ya pale nikamwambia namuomba, yeye nikawa nimemwacha sasa yule binti pale. Nikamwambia namuomba mama yake aje sasa hivi nije nimueleze mkasa na uliomkuta mtoto wake.
Binti yake.
Je, analifahamu hilo au halijui? Cha kuhuzunisha na mamake hakuja. Mamake hakufanyaje?
Hakuja.
Hakuja tena pale. Basi imekaa siku ya kwanza, siku ya pili inaonekana mama mtu naye pia alikuwa si mtu mzuri, alikuwa ni mwanga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, katika nyumba ya jirani, jirani na pale aliumwa mtoto, na pia ni mwanafunzi wangu, aliumwa na tumbo. Yule mtoto wa yule mzazi akasema twende kwa Maalim Shabani. Akamchukua yule mzazi, akamchukua yule binti yake, anakuja naye huku. Msindikizaji alikuwa ni mama wa yule mtoto ambaye amegoma kuja.
Ulimwambia wewe aje walau dakika 10 muonane.
Aje, lakini dakika 10 hakuja, lakini pale ndo alikuwa ni msindikizaji wa yule.
Wa yule.
Alipofika pale nikamuuliza maswali moja. Sikuuliza tena mambo ya nyuma kule. Nikamuuliza, wewe umemleta huyu au na wewe mwenyewe una maradhi?
huyu
Akaniambia mimi nimemsindikiza huyu. Nikamwambia mama, wewe ondoka hapa, hapa kuhusu.
Yule msindikizaji unamuondoa.
Msindikizaji nikamwambia wewe ondoka hapa hapa, fanyaje?
Hapa kuhusu.
Hapa kuhusu. Anayeumwa ni huyu na huyu na ni nyumba hizo za hapo tu, wala kuita hapa hamna pori, sema porini, sio utakabo, sio utafanyeje, wewe nenda zako. Yule akatoka akaondoka zake. Alipoondoka mimi nikamwambia huyu mama wa huyu mtoto mwingine, hivi naomba nikuulize swali wewe, hivi mtoto wake na mtoto wa mwenzie yupi ana uchungu naye zaidi?
Wa kwake.
Kwa nini kwenye mtoto wake alipopatwa na hili hakuja, afu kwako wewe anakusindikiza? Hapa chini ya kapeti kuna nini? Nikamwambia mjiongezi. Basi nikawa nimemfanyia dua, tumbo lile likawa limekaa vizuri, nikampa na maji ya dua, akaondoka zake. Kilichotokea sasa, yule mama baada ya kukataa kuja, ilikawa kila tukionana njiani huwa anabadilisha njia,
Kwa lugha nyepesi kwamba anakukwepa,
ananikwepa. Mfano akiniona mimi nachomoza kule hivi, siku moja miongoni mwa masiku, njia hii kama ukuta, huyu anatokea huku, anayetokea huku wewe humuoni, hamuonani.
hamuonani.
Sasa yeye nyumbani kwake ni huku. Basi baada ya mimi kutoka huku tukaja kuonana hapa kwenye V.
Pap.
Basi alifanya uso namna hivi, alafu akapita njia nyingine kama vile kitu kimempushi na mkuta, kama vile anakimbia. Katokea huko, katokea uchochoro mwingine. Baada ya lile tukio kuonana vile, haikuchukua siku mbili na yule mama alihama pale. Yeye na mwanawe wakawa wamehama lile eneo, wakawa wameondoka zao. Sasa baada ya pale katika kufuatilia na kufuatilia hapa na pale, zilikuja tu tetesi za hapa na pale. Kwamba watu wanasema oh, sijui Maalim Shabani sijui anafanya kitu kadha. Wengine wanasema labda mimi sahir, wanasema anafanya uchawi, mwingine sio anafanya hivi. Unajua mchawi siku zote akikukosa Yeye anaanza kukutangazia uchawi wewe.
Ndivyo inavyokuwa, eh?
Umeshafahamu? Ndivyo inavyokuwa. Ukikuta sehemu mchawi anaanza kuambia fulani huyu mwanga, anakusema waziwazi, afu anakusemea kwa watu kwa watu, basi huyo mtu hebu mchunguze mara mbili mbili. Kiufupi kwamba hali ilikuwa hivyo, wale mabwana kabidi wahame lile eneo, wakawa walikuhamia, sikujua tena mpaka leo. Pale pakawa pamebaki salama, alhamdulillah. Ehe, hali ilikuwa hivyo kiufupi kwamba wale ndugu zake hawakuja, mama mtu hakuja, na hatimaye siku alihama moja kwa moja kwenye lile eneo akaondoka zake.
Lakini hapa labda Maalim, kwa tunamalizia kipindi chetu ama simulizi yetu hii ikiwa ni sehemu ya tatu, mtazamaji pia labda yake hamu matumaini kwamba naye apate kujua baada ya kile kisomo chomfanyia yule binti mpaka unampeleka kwao kule na mzazi akakataa kuja. Je, hizi siku za katikati hapa alikuwa anaendelea kuja madrasa?
Kutokea pale hakuja tena. Hakuja tena madrasa kipindi kile, na hata ile kipindi namtoa pale nampeleka kwao ilikuwa hayupo, sio yule, kwa sababu alikuwa kama mtu vile amedua, lakini hakuja tena madrasa na wala yule mzazi wake hakuja tena kufuatilia kwa lolote. Hakuja tena madrasa yule mtoto, na ndo haikuchukua kama wiki 2 ndo wakawa wamehama kwenye lile eneo.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, hii ni simulizi ya kweli ambayo imemkuta Maalim Shabani ama amekutana nayo na yeye mwenyewe akiifanyia kazi, akiifanyia visomo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda sawa. Hakika kitabu cha Mwenyezi Mungu hakichezewi, na ndio maana yule alipokuja kwa lengo baya pale madrasa aliweza kuumbuka ama kuadhirika na mzazi wake. Baada ya kuwa limemtokea hili binti yake alifuatwa na ustadhi Maalim Shabani hapa, lakini mzazi hakuonyesha ushirikiano huo, na ndio maana hapa Maalim anakuambia baada ya siku kadhaa yule mzazi alihama. Maalim, leo tumefikia tamati ya simulizi hii sehemu ya tatu.
Naam.
Lakini nini ungependa labda mtazamaji wa Maalim Shabani kokote aliko ndani na nje ya Tanzania akifanya? Nini ushauri wako juu ya majanga haya ambayo yanatokea?
Kwa kweli majanga haya ni makubwa na ni mazito sana. Na wanasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna dhambi zingine mtu anaweza kwenda nazo mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah akakuangalia alafu akamwambia akakusamehe tu. Lakini dhambi moja hii Mungu kaisemea kwenye Qur'ani, mja akifanayo kamwe hamsamehi.
Ipi hiyo?
Hii ya ushirikina na uchawi. Sasa Mungu mwenyewe akishasema jambo huwa ana desturi ya kuongopa. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni kweli, akiliahidi jambo Mungu anakilisema ndio hivyo hivyo. Sasa mimi cha kuwahusia na cha kuwaambia ndugu zetu kokote pale duniani mlipo, tushikamane na maneno ya Allah, yatakuokoa sehemu yoyote. Hata kama utaona kuna 100% za maangamivu, lakini wewe shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitakuokoa. Kwa sababu kama isingekuwa ni Qur'ani pale, wewe unafikiri huyu tungemjuaje? Angeja kutuumiza huko mbele. Lakini walillahi alhamdu, madrasa inakwenda mpaka sasa inaendelea, walillahi alhamdu, watoto wanasoma. Hakuna zile vurugu tena. Kumbe yule alichomekewa kwa ajili ya kuja kuharibu, lakini Qur'ani ndio iliyombaini, si mie. Kwa sababu mfano mimi ningekuwa nasoma gazeti, huyu kuna lolote
Asingeweza kujua.
au ningesema tu, ningekuwa naimba tu nyimbo, unafikiri ingegundulika?
Ingekuwa ngumu.
Lakini nilikuwa nasoma maneno ya Allah, ina maana alikuwa anachomeka pale. Ehe, ndio kilicholeta ukombozi. Sasa mimi nawahusia ndugu yangu, usiende kwa wavunja nazi, sijui lete kuku mweusi, sijui lete kuku mayai visa njia ya panda, sijui lete sijui usinga, sijui pembe za ng'ombe, sijui kitu gani. Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatosha. Mungu mwenyewe amesema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni shifa, ni ponyo, ni muongozo, hudan lilmuttaqina, muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ameizungumzia sehemu nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na kitabu cha Allah, Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Mimi na usia wangu ni huo, kuwafahamisha ndugu zetu, shikamaneni na kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Yote haya ni kutokea hapa Maalim Shabani Online TV chini ya udhamini mpana kabisa wa kituo cha dua na visomo mbalimbali Ummu Shifa kilichopo Mbande kwa Magimba, ambapo ndipo tunapopatikana na wadhamini wakuu wa masimulizi haya. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Mazuu, msimamizi kuhakikisha kwamba unapata katika ubora wa hali ya juu. Yupo ndugu yangu Hamisi pale namuona akihakikisha kwamba yanapatikana katika ubora wa hali ya juu. Msimulizi wangu ni Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Online TV. Mimi ni Sheikh Mungeni, nikwambie tu endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Subscribe ili tuwe pamoja.